Washiriki 74 kutoka kata zote 37 za halmashauri ya wilaya ya Geita ambao ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Mada ambayo zitawasilishwa siku ya leo ni mada 11 ambazo pamoja na mambo mengine mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu na kujadiliana namna ya kufanikisha uchaguzi katika maeneo yetu na kujadiliana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza katika hatua zote za uchaguzi. Wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba na kisheria ambazo hupaswa kufuatwa kwa kuzingatia. Hatua na taratibu hizo ndizo msingi wa uchaguzi mzuri na wenye ufanisi, na hivyo kupunguza ama kama si kuondoa kabisa malalamiko na vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Nachukua fursa hii kuasa kuwa pamoja na uzoefu ambao wengi wenu mnao katika kuendesha shughuli za uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo na fuateni kutekeleza maagizo yote yanayotolewa na tume.
Na kwa ujumla mafunzo haya tumeyapokea vizuri. Tutahakikisha kwamba tunasikiliza kwa makini ili kuhakikisha kwamba tutakwenda kufanya kazi kwa kufata kanuni, taratibu na miongozo ambayo imetolewa na Tume Huru ya Uchaguzi ya Tanzania kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na haki katika uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani.
Kwa leo ndio siku ambayo tumefungua mafunzo yetu kwa maana ya semina ambayo yatafanyika leo tarehe 4, tarehe 5 na tarehe 6. Na tumesisitizwa kwanza kuwa wazalendo, kufata sheria, kufata kanuni, lakini pia kikubwa ni kuzingatia miongozo yote ambayo inatakiwa tufate ya Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo kimsingi sisi kama wasimamizi tunaenda kufanya kazi na wananchi wote na tutaenda kuhamasisha wananchi wote wajitolee kuja kupiga kura kwa sababu ni haki yao ya msingi.